Nimerudi tena kwenu na nimerudi kuwaomba kura, na ninawaomba kura, siwaombi wana ACT peke yao, kwa sababu hata 2020 nilivyoshinda CUF haikuwa na wapiga kura wa kunipa ushindi peke yao. Maana yake ili niweze kushinda nahitaji kupigiwa kura na watu wote bila kujali itikadi ya chama. Maendeleo yetu yatakuja kwa kumpata mwenye utashi wa kuwatumikia, na maendeleo yetu hayatakuja kwa ajili ya kupeleka CCM peke yao. Kama maendeleo ni kupeleka madiwani na wabunge wa CCM, Bubango mlipaswa mfanane na New York City, Dubai ama Marekani, kwa sababu wabunge waliopita miaka yote ni wa Chama cha Mapinduzi, kasoro Zitto Kabwe akiwa Chadema, na ndiyo tulipata barabara ile ya lami ya Mwandiga Manyovu. Sasa mtu akikwambia hamtapata maendeleo kama mtachagua mbunge wa upinzani, wabunge waliopita Kigoma Kaskazini takribani wabunge 6-7 wote ni Chama cha Mapinduzi. Kwa nini barabara ya Mwandiga Bubango Chankere bado mnakula vumbi mpaka sasa hivi? Kama maendeleo ni kupeleka CCM miaka 60 ya uhuru, wabunge na madiwani waliopita ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini unakuja Bubango kina mama mnabeba ndoo za maji tangu ni vigoli mpaka mnazeeka hamna maji kwenye mabomba? Maendeleo yetu, mabadiliko yetu hayaji kwa ajili ya chama, yanakuja kwa mtu mwenye utashi wa kuwapigania matatizo yenu. Na Kiza Mayeye kuwapigania matatizo sijaanza leo. Kiza Mayeye nikiwa bungeni kama mbunge wa viti maalum wa chama cha CUF, mlikuwa hamjanituma. Mliyekuwa mmemtuma kipindi hiko, asije yeyote akakwambia eti naomba namba yako ili tukuingize kwenye TASAF ili tukupe mbolea. Walikuwa wapi kuwapa mbolea? Mnalima bila mbolea siku zote, wanakuja kuwapa leo kwenye uchaguzi. Msikubali kutoa viparata, na atakayepita kuandikisha viparata tunaomba jina lake mara moja. Sehemu zingine tumewakamata na tuna ushahidi, na jeshi la polisi jana RPC ni mshukuru, amejibu barua na malalamiko yangu na tayari wameingia kazini. Na waomba acheni mara moja. Watu wawachague kwa kuwapenda, kwa mazuri mliyoyafanya, lakini sio kuwadanganya kuchukua viparata. Ni kosa kisheria. Kanuni ya 132(1)(b) ya uchaguzi ni kosa kuchukua kiparata cha mtu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.